Sio mimi. Sio ah.
Wewe vipi? Kujiweka huzuni hivyo na kumchulia mwenzio?
Sikujua, naomba sitaki kuongea na wewe. Tafadhali. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote na chokochoko zote hapa. Kwa hiyo usinitafute undani, tafadhali nakuomba.
Na mazoea, tafadhali nakuomba hilo jina silitaki. Alafu shika adabu yako. Si tunaelewana? Kwani wewe huwezi ukaacha hata siku moja kuongea? Ukaacha basi ukalaumu kila siku kama nimeua dunia. Hebu mwache mama alale kwa amani basi.
Yaani wewe si kushukuru tuko hospitali. Ingelikuwa ni nje ya hospitali, ningekupiga wewe nisingeangalia kama ni dada yangu.
Hebu subutu tuone, kwa maneno unaweza. Hebu nipige.
Sawa dada Tyson. Najua una nguvu sana lakini mimi mwenzio leo naumwa. Kwa hiyo ukiwa unaongea uweke mkono wako hivyo kwa sababu unanitingisha.
Wewe naye chuchunge, nyamazisha domo lako. Naona ushapona, nitakutia begani hapa tuondoke nyumbani.
Jamani wewe domo bwako nyamaza basi. Yaani hospitali yote tunakusikia wewe, nyamaza. Kwani huwezi kutulia? Yaani siku moja ukafunga zipu hivi. Muda wote utaka kuongea. Sikia nikwambie, daktari akasema hivi hatakiwi kuwa na mawazo hata kidogo. Yaani hatakiwi kugasiwa chochote kile. Na ili drip likiisha tunaondoka naye nyumbani. Kama kakushinda nirudi naye Masaki.
Kwanza asante Mungu, alhamdulillah anarudi salama. Wewe nyumbani kwetu Uswahili naomba usikanyage kuanzia leo.
Nyumba ya baba yako ile.
Kwa wanangu, mimi kuna jambo nataka niwashirikishe, mnipe ushauri.
Sisi tunakusikiliza, weka mada mezani.
Yule demo alopanga kwa kina Mazoea si mnamjua?
Ah,
Yule demo anauza genge pale.
Leo unampata.
Yaani unataka kuniambia kama bado anakusumbua mpaka leo?
Ndio mwanangu. Yaani ameniganda mpaka ana careless. Yaani kuna wakati mpaka natamani hata kumpiga.
Ashi, nisikilize mwanangu. Mimi ushauri wangu ni ule ule. Si umeelewa? Wewe ichape hapo upite kushoto baba, hakuna shida gani ya kung'ang'ania?
Alafu kweli mwanangu, wewe pita naye, fanya maisha yako, kwa atakung'ang'ania atakuoa. Sasa hivi inakuoa, ishi kama sela tu, sisi tunang'ata tunakwenda hivi.
Tatizo nyinyi hamuelewi wanangu. Mimi yule dem sina hisia naye kabisa. Hata nikutane naye hapo sishtuki chochote. Yaani afadhali hata nipite maeneo ya kitambaa cheupe nitakutana na pisi nitashtuka kuliko hata yule demu mwanangu. Yaani mshipa wangu wa hisia haushtuki kabisa nikikutana naye.
Ashi mtu wa kiume ujue. Kuna muda sometimes kule mademu anazingua, lakini cha kufanya hapo mwanangu familia, we kula afu kaa kushoto baba. Si umeelewa? Hakuna demu ambaye amenyooka kwa karne hii. Hiyo zama za wahenga hizo. Ndio kanyooka demu, lakini karne hii mwanangu ya TikTok, hawezi kupata demu aliyenyooka baba. Chapa kushoto.
Mbona hapo bahati ningepata mimi? Mipinduo tu kama tupo Yemen kama unavyojua.
Hapana mzee, mimi siwezi kumla mwanamke ambaye sina hisia naye. Alafu mimi nampenda sana Mazoea, siwezi hata kumsaliti wala.
We nini? Mbona kama mchawi sasa? Unaguna nini hapo? Yaani cha ajabu kitu gani ulichokiona wewe hapo unaguna guna?
Kwani vipi babu? Mimi nagunia maisha yangu.
Lakini ni kweli lazima ugunie maisha yako, maana wewe una jinsia ya kiume lakini tabia za Tatiana. Tatiana Mishepu.
Osh.
Vipi babu?
South Africa
Ash. Hizi maskani mnaletana vinabe.
Hujaacha ndala huko.
Kwa nini tatizo jilasi?
Wewe cheusi nini? Wewe si ndugu yako wewe. Anakuja na kusalimia unamkazia. Mpaka salamu pia unakazia.
Ashi, wewe mamia tu hapa mtaani familia. Haujui upuuzi alofanya huyu dogo mwanangu.
Sasa mimi nimefanya nini yani? Au mimi nimezingua wapi kutoka naye blaza na kuona tangu tulipokutana jana? Unachamba sana umbe, unaongea sana taarabu. Mimi nimefanya nini? Ukiongea kama mafumbo mimi sikuelewi. Weka mkubwa simama sema mdogo wangu hapa na hapa umeyumba. Mimi sina kuelewa. Sasa unatoka tu unaongea umbea tangu kule road mpaka huko afu huku maskani ulikuwa ufungi huko. Wewe ulikuwa ufungi maskani. Nimekuta paka ule mwingio ule naye afunga maskani. Hizi taarabu mnatuletea maskani, wao mnafagilia nini wanangu watu wanaimba taarabu kama hivi.
Kwani wewe unafunga Eh, wewe unataka maisha gani blaza?
Oh, atakuumiza dogo, umeelewa?
Wewe unataka maisha gani?
Tulia basi mwanangu. Wewe mwanangu, unajua hapa maskani unajua mnacholesha mjue.
Sasa mmwelekeze kaka yenu anaita dharau maskani au?
Hawa sikiliza, hilo limeisha. Wa Cheusi, tukae chini basi.
Kwa mtu mzima babu, hapa sio nyumbani kwenu. Watu wengi.
Naleta maisha ya bongo movie wewe.
Oa, kaa chini basi kidi basi. Oa, kaa chini. Haya tuhadisie.
Oh, umesikia? Oa, sikilizeni bwana. Unajua hapa maskani mjue. Si unajua zile sio mnakuja mnapigana pigana na kupa ukamu dakika za mwisho naweza kusikia makelele kwa doka likaingia hapa tukaisha na kuwa noma. Sio wengine hatuna familia kutegemea ujue. Wa mjomba, punguza tempa. Ndio wewe ukashakosea nini ile maisha mengine yaendelee. Wewe mtu mzima babu.
Oh, Mabuti, wewe unaniambia mimi nipunguze tempa, si nipunguze hasira. Eh? Na kati kila jambo unalifahamu familia. Mbona kama nikataa sasa mwanangu?
Sawa basi wewe tulia. Ndio utueleweshe sasa hapa tatizo nini ili sisi wote tujue hapa.
Oh, unabona mshezi huyu. Sio umeelewa? Miaka kama miwili au mitatu aliondoka hapa mtaani. Na kilichomuondoa hapa mtaani ni ile kwamba Mwamba alisambaza video za faragha akiwa na nani? Na Hanifa. Sio umeelewa?
Chaisha.
Ngoja kwanza, video gani kwanza mimi nimesambaza?
Oa, wewe kidi kaa chini basi kwanza. Wewe kaa chini basi.
Sasa mimi naona naongea vitu sivielewi, video gani sasa mimi
Sawa, lakini wewe blaza wako wewe kaa chini.
Oa, historia tena. Hao ndio kwa taununta.
Udogo alimzalisha sana Hanifa. Na ilileta taharuki kubwa sana hapa mtaani. Yaani taharuki hiyo mpaka leo hii haitakuja kusahaulika. Sio umeelewa? Na katika majanga yote aliyopitia ikaja kusababisha hadi kifo cha mama yake na Hanifa. Mabuti, wewe unaelewa? Eh? Hauna haja hata kuhadisiwa hata kidogo. Wewe mwenyewe unajua nimekaa zaidi ya miezi 4 polisi kwa sababu ya udogo.
Sasa Cheusi, wewe kwa nini ukae polisi na wewe sio mhusika?
Unamwona Ukidi? Ukidi mimi ni mdogo wangu wa damu kabisa. Si umeelewa? Na nilishikiliwa mimi ili kwa niaba yeye afanyaje aweze kupatikana. Ila cha ajabu mwanangu ninachokwambia, Hanifa huyo huyo ambaye mwenye majanga, mimi kaja kunitoa polisi na akaifuta kesi kabisa mpaka leo unaponiona mimi niko raiani mwanangu. Yaani Nifa bado kaonesha ubinadamu kabisa. Si umeelewa? Yaani hakujali kwa yote aliyofanyaje yaliyotokea. Yaani kiubinadamu. Si umeelewa Ashi? Eh, ndio mpaka ikampelekea Hanifa yani kuhama kabisa katika huu mtaa. Amenifanya mpaka leo hii mimi napeleka matumizi pale kwa kina Hanifa. Isingekuwa upuuzi mdogo wangu, wala watoto mpaka leo wangekuwa na mama yao mwanangu.
Maisha yao ndio maisha mabovu, chukulia poa na baridi.
Hapo ndo kama hivyo babu.
Oh, Buti.
Oh.
Oh, Ashi.
Oa.
Baridi maji kataa.
Oa, relax mwana.
Wadua ndio ukubwa za kiume kaza. Unajua tena mdogo kashaharibu tena ndo kama hivyo. Kwa makini bwana, sema labda zako na vilialia kwa sababu yako ukaa maisha kweli.
Sema hapo wenyewe mimi naona ganzi tu kutokana na mwenyewe sielewi chochote. Sema baridi, sema hata mishale wana.
Oa, kapiganeni basi nyumbani kwenu.
Au si?
Baridi.
Bwana, wanaume wagombani babu.
Hizi cha kwa ndugu yako anachekesha, sema poa.
Mwendo wa kubaruza. Hapana tumebaki wagwani wawili. Sasa tuangalie dongo kwa Masai.
Pole sana mama.
Pole ya nini?
Nimesikia habari ambazo zimenihuzunisha sana. Alafu cha ajabu hukuwahi kuniambia jambo muhimu kama hili.
Habari gani?
Ni kuhusu Hanifa na mdogo wake Cheusi.
Unamaanisha Kidi?
Ndio. Kwa nini hukuniambia kuhusu jambo kubwa kama hili? Na kwa nini hukuniambia nini kilimuua mama yako?
Lakini mpenzi wangu, mbona nilishakwambia kwamba mama alifariki kwa pressure?
Sawa, ila hukuniambia zaidi.
Mimi nilijua labda Cheusi atakuwa amekwambia kwa sababu yeye ni rafiki yake mkubwa.
Ni kweli ni rafiki yangu mkubwa, lakini mambo muhimu kama haya inapasa nikusikie kutoka kwako kwa sababu wewe ndo muhusika.
Pole mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana. Lakini hata hivyo, hapo hamna jambo la kufurahisha sana. Yaani kila nikikumbuka kilichotokea, najikuta namkumbuka sana mama na nazidi kumchukia sana Hanifa.
Kwa nini umchukie yeye zaidi wakati yeye ndo muhanga mkubwa?
Sasa yeye kwa nini alikubali kurekodiwa? Na video zake ndo zimesababishia mama kupata mshtuko mpaka kufa.
Kama sio yeye na huyo kidi wake, mama yetu angekuwa hai mpaka leo hii.
मैंने तुमसे प्यार किया, सच्चे दिल से भरोसा किया, लेकिन आज तुम छोड़ गया। Kila wakati nakukumbuka.
Wewe tena.
Huwa mara ubani mwenyekiti, sema nimekuja na kipengele kwa hiyo nisikilize kabla ya mambo yote, au sio?
Haya, hebu nikusikilize, wewe msaada gani unataka?
Mwenyekiti hapo unisikilize, tusaidiane, vyombo vya dola nyinyi. Sasa mwenyekiti, tusipotezeane muda au vipi? Mimi bwana, huko mtaani kuna soo kibao sizielewi, watu wanachamba umbea, ujue yani nikikutana naye kila mtu ananiambia tarabu simuelewi, ananiambia mimi hapa nimejishow online huko, nimejiposti mwanangu, eti picha zangu za faragha nimeziweka hadharani kama mcheza baikoko. Vipi mwenyekiti, unaelewa hili jambo?
Unaambiwa umevujisha. Utavujisha vipi wakati kabisa inaonyesha simu iliyotumika ni ya kwako kuposti hizo video?
Ah. Mambo ya matatizo, unaona mimi simu yangu kama ndio imetumika, basi mimi simu yangu mwenyekiti nimeibiwa. Yaani mimi simu yangu wakati naondoka dakika ya mwisho, si unajua kwenye kupagamisa nipate mazingira ya manoti, ndo simu yangu mimi nikapoteza hapo. Na mimi nikaona sio swala kutoka na pale mchongo wa mifoni, nikajua nikiingia majuu nitapata tambo lingine, nitasebenza. Na sikujua mazingira kama ya hapa. Afu kitu kingine mwenyekiti, wewe hapo unaweza ukajiposti wewe mwenyewe, yani kwenye tatizo upo afu ujishow mwenyewe unaweza.
Umesema sio wewe. Na umejuaje sura yako imeonekana?
Mwenyekiti, umeona hizo hapo video? Hizo hapo movie zote mimi nazijua. Zilikuwepo kwenye simu yangu, afu na ni za kwangu na nisingeweza kuziposti mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe niko timamu ujue. Nipo timamu mwenyekiti, siwezi kuleta maisha mabovu.
Sawa. Kwa hiyo unataka nikusaidiaje?
Sikiliza bwana mwenyekiti, au sio? Kama matatizo yashatokea, sisi wote binadamu, hamna ambaye akosei, au sio? Na tukishakosea sisi tunaombana lazima, maisha mengine yanaendelea. Mimi nataka wewe hapo nisaidie mimi kusafisha jina langu. Yaani mara 10 ni wanaonekana panya road, lakini zinazoendelea hizi au kamu hizi.
Tatizo lenu nyie vijana wa 2000. Sijui mnakuwa mna matatizo gani? Yaani jambo kama lile la faragha kweli ni la kulikodi? Nani kwa nini na ni sababu zipi zinafikia hatua mpaka unarekodi jambo lile? Haya sasa umefanya vile, nini kimetokea? Kwa nini yani imepelekea mpaka ukarekodi? Mlianza vipi mpaka mkafikia hatua hiyo? Si fedhea hiyo? Si kudhalilishana? Yaani hiyo kazi ni ngumu sana kwangu. Ila ungejua aliyesambaza hizo video kupitia simu yako, ndio ingekuwa mwanzo wa kuweza kupata msaada.
Yaani simu yangu na password yangu.
Hizo video zilizosambaa zimesambaa kwa watu wa hapa hapa mtaani. Kwa hiyo huyo mtu ni mtu wako wa karibu sana ndio aliyeweza kufanya hili, kwa sababu hakuna mtu mwingine yoyote anaweza akajua password yako kama si mtu wa karibu. Huyo mtu anawajua vizuri, kwa sababu hakuweza kumtumia Hanifa, ila amezisambaza kwa lengo la kuharibia. Ni mtu wa humo humo ndani mwenu.
Sasa majukumu ya kiserikali uone kama unanibebesha mimi, mimi nampata wapi mhalifu sasa? Mimi nampata wapi mhalifu? Yaani mimi nampata wapi alipost hizo video? Mimi namtoa wapi? Wakati mimi nishaelekeza maelekezo yangu, simu yangu niliibiwa. Nyie hamjui matatizo ndugu zangu. Baridi hapo wenyewe mwenyekiti Uganda ubwele, mimi naenda ukorodi, naenda kumtafuta huyo mtuhumiwa. Simjui kama nyie ambavyo hamumjui au sio? Sema na nyanga ikeni bwana, maisha ya kibinadamu.
Okay, sawa.
Mimi nasingiziwa mjue.
Sawa.
Sio mimi.
Nitakusaidia.
Waone kwanza macho yao. Kama mmeanguka na ungo vile. Aya, nyumba ya kulalia wageni nyinyi mmetoka kufanya nini?
Huna hata sio kitu.
Aya mwana kwetu, na hicho kigumizi kimekupata lini? Dada una haya wewe. Kwa hiyo wanaume wote umeona utoke na huyu. Yaani huyu.
Ah. Kwani mimi sio mwanaume au?
Koma wewe. Tena koma. Wenzio akifumaniwa wanakuwa hawana hata nguvu ya kuongea. Wewe hiyo nguvu unaitoa wapi? Kama wanaume huo jinsia, basi hata hao walio left nao wanaume, maana wana jinsia zao. Wanaume sio ndevu pekee. Sasa mimi na wewe tofauti yetu nini kama sio jinsia na maziwa?
Si watu. Matusi unayatupa hayo. Utakubadilikia sasa hivi. Mwenyewe wage wage.
Hebu badilika. Badilika nione kama wewe kweli mwanadamu mwenye jinsia ya kiume au mwanaume. Aya, badilika. Badilika nakwambia. Yaani yule kweli damazoea yule. Kaka mbaya. Hivi mlikuwa mnaonana humu ndani? Sema mmetoka wote, mnaweza mkammeonana. Dada za mwizi 40. Lakini mimi nataka yako wewe 19. Ili Ashi akikufumania akuache. Yaani wewe uachwe. Ulie, ugalegale, ufanye maamuzi ya kujinyonga, utajua mwenyewe. Maana yake jeraha na imani alitopona. Ah!
Yaishe basi mdogo wangu, si watu. Tusiwape tena watu faida hapa.
Yaani umeona wa udugu unaozungumza wewe? Kama ungekuwa magrupu ya WhatsApp, sasa hivi nishakurimove siku nyingi. Maana kubeba aibu basi haitaishia kwako tu. Maana mchuma janga hali peke yake ulana wa kwao. Kuongea watu tu. Ila likifika lako ah. Yaani umekosa wanaume mpaka mchizi. Mchizi naye mwanaume wa kumlinganisha na Ashi. La! Naogopa. Hebu kwanza niondoke niwaachie hizo nuksi zenu.
We si watu. Si watu.
Oa dogo jeusi. Oa dogo jau. Oa wewe vipi sasa? Nini sambona kimbia sasa mwanetu? Njoo kwanza tuzungumze bwana. Mwanaume unajua ukiwa mweusi afu ukiona mikazo na kuwafezea. Njoo kama pozi hivyo. Sasa njoo tuzungumze, mapepe ya nini sasa, zipi zako? Mchana wote unaenda chooni vipi mwanetu? Unajua pakula ni? Tembea kama pozi, tembea kwa mapozi. Leo mimi na wewe njoo tuzungumze bwana. Unakula mchana unaenda chooni, una uhakika unajua pakula. Wa vipi mboki naona anikimbia manige au mara ubani ta.
Ah. Hamna shida.
Sasa hamna shida wakati ukinaona unachandala unakuluma vipi man? Zipi zako mwanangu? Ujue wewe Black Boy ujue. Sisi tukiondoka maskani au mtaani hapa ujue sisi tunakuacha tunajua wewe jeshi ujue. Sasa mbona unaanza kunikimbia au una uhasama na mimi mwanangu? Sema sio swala au vipi? Mimi nimekutembea maskani kwako hapa, mimi na kipengele kimoja afu mimi najua hapo ndo unaweza ukisolve. Mimi siwezi kukuomba hela au nakopesha. Una ajira mjini hapa. Sikiliza, mimi nimekuja hapa nataka unipeleke kwa demu mmoja hivi mchumba wangu yule mamkali Hanifa. Sijua nimerudi mwanangu afu ile jamtia machoni.
Sasa kwa nini uje kwangu? Kwa nini usiende kwa dogo zake? Sikia mwanangu, mimi sitaki matatizo na mtu.
Au sio? Kwa hiyo matatizo ya sisi kukwambia kukuomba msaada, yani kwamba wewe nipeleke kwa mchumba wangu ndio utaki matatizo. Ila matatizo unaofanya wewe mtaani hapa na tabia zako za kiume za kike, unaona mablaza tumekausha, au sio? Angalia mdogo wangu, dunia ndogo hii. Watu wanatafutana humu humu na wanaonana humu. Wahenga wenyewe waamini sasa hivi ujue.
Kwa Hanifa mimi kweli napajua, ila swala la kupeleka au utanisamehe mwanangu.
Au sio? Nimeipenda hii.
मोहब्बत हुआ, मोहब्बत हुआ, मोहब्बत हुआ। ओ मिली हो तुम हमको बड़ी नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों
He, sasa wamesahau nini sasa? Mnyie.
Mmesahau nini tena jamani? Kunisumbua tu. Ah ah. Kidi.
Sio, ah, sio mimi. Ah, sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumani.